Kwenye kilimo Wanaiganjo mnafahamu Dr. Samia Suluhu Hassan kihistoria kabisa alituletea mbolea na pembejeo za kilimo zenye ruzuku, haijapata kutokea. Tukisema leo Dr. Samia mitano tena ni kwa sababu Dr. Samia ametufaa sana wana Uyole ambao tunajishughulisha na kilimo, Wanaiganjo tukiwemo. CCM oye! Na kazi hiyo leo nimewaambia, nitawaambia habari za ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2025 2030. Kule Chama cha Mapinduzi kimeahidi kuendelea na kuzidi kuhusu utoaji wa mbolea za ruzuku, utoaji viuatilifu wa viuatilifu. Jamani, hii sauti vipi? Mbona kama haya, viuatilifu vya ruzuku, lakini pembejeo zote za kilimo kuwa na ruzuku. Sasa ruzuku maana yake nini? Tulipaswa kulipa pesa nyingi zaidi kwenye mbolea na kwenye viuatilifu, lakini kinachotokea ni nini? Serikali ya awamu ya sita ilidhamiria na imekusudia hata sasa kwamba wakulima lazima kilimo chao kiwe na tija. Ili kiwe na tija, lazima walime kisasa. Kulima kisasa ni pamoja na kutumia mbolea na madawa yanayohitajika. Kuwekwa ruzuku maana yake tunauziwa kwa bei punguzo. Dr. Samia oye!